2:30 hadi mwendo wa saa 1 na baadaye tuendelee na taarifa zetu kuu. Kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, basi katika siku ya leo kwa tuna mgeni maalum studioni na tunajadili masala mbalimbali, aidha ya kijamii, ya kiuchumi au hata ya kisiasa. Ndiposa basi katika studio zetu hii leo nipo naye ndugu Elijah Myahudi. Karibu sana katika studio za KTN.
Asante sana.
Naam, Elijah Myahudi anatoka shirika la Maendeleo ya Wanaume, shirika linalohusika sana na kutetea haki za wanaume kwa ujumla katika jamii. Naam, Bwana Myahudi, kwa kuanza tu, kwa nini basi hili shirika la Maendeleo ya Wanaume mnatetea haki za wanaume kwa msingi gani?
Mwanzo kuna utafiti tuliofanya mwanzo wa mwaka huu ambao unaonyesha katika kila kaunti kuna familia 500 za ambazo ni wanaume peke yake ambao walioachwa na watoto ama wanaume ambao wanaumia katika hali moja ama ingine kuhusu familia. Na katika kila kaunti, huu utafiti tulifanya mwanzo wa mwaka huu, kuna takriban familia 500 ama waume 500 katika kila kaunti ambao wako na shida tofauti, either waliterekana na bibi yake akaachiwa mtoto. Hatuongei kuhusu atu wale walioachana, mwanamke akaondoka akaenda. Hapana, tuongee kuhusu mwanaume ambaye ameachwa na bibi na akaachwa na mtoto, either awe mmoja ama wawili ama zaidi.
Sasa anapoachwa jukumu la ulezi liko na nani hapo?
Kuna familia ambao wanaume ambao wameachwa na jukumu la ulezi. Waona? Na sasa hawa wanaume katika hii watu aina hiki kikundi cha wanaume hakuna mtu anawatetea, hakuna mtu anawashughulikia. Wake wakiwa wajane washughulikiwa kanisani, wake wakiwa wajane, hata nikifa bibi yangu kuna pension ile mimi nakatwa, halafu yeye ataachwa akiendelea, lakini mimi sina. Serikali hata hainishughulikii.
Lakini Bwana Myahudi, unajua katika hizo takwimu ulizosema kwamba zimefanywa katika kila kaunti, takwimu hizo hazionekani kwenye vyombo vya habari. Je, ni kwamba wanaume wenyewe ndio wana suffer in silence ama hawataki kujitokeza?
Unajua kuna jambo ambalo linaegemea kwamba ni kama wanaume ni viumbe ambao hawasikii uchungu, ambapo hata mwanaume akiwa na shida yaona kama ni jambo la kawaida. Waona? Sasa wa mwanaume hata akiwa na shida, either iwe ni ya kinyumbani ama either iwe ni shida ya aina yoyote, mwanamke wake wakati wa mama ambao hawako kazi, ambao wanataka kuanzisha biashara, kuna hata pesa, wacha penso, kuna hata pesa ambazo zimetengwa na serikali, ati pesa za Women and Youth Enterprise. Unaona? Lakini mwanaume hakuna mtu kumfikiria. Na ndiposa tukakuja na ili shirika, na tuko wengi, karibu watu karibu milioni 1 sasa ambao tumewasajili, lakini hawa watu hakuna mtu wa kuwasikiza. Shida za wanaume kwa ufupi hakuna mtu yuazifikiria.
Lakini Bwana Myahudi, watu watasema nitarudi kwenye, kabla kuja kwenye hizo shida, hauhisi kwamba watu watasema kwamba mumesukumwa na msukumo wa kibinafsi, kwamba mmeingiwa na tamaa bila kusema tu mnashughulikia mwanamume?
Na ukiniuliza ni shida gani nitakueleza. Sasa msukumo upi wakati kuna mwanaume ambaye ameachwa na watoto, ambaye ameachiwa jukumu la ulezi? Ni vizuri, ni sawa kama umeenda na ukaniachia watoto ni wangu, lakini ukiangalia ni wanaume wangapi ambao wamepanga laini kotini wakifaili ile divorce kulingana na wanawake? Hakuna mwanaume. Hakuna mwanaume ambaye anachokeshwa na mwanamke anasema basi mimi naenda kotini kufaili ile divorce. Hakuna. Lakini enda kotini saizi. Ukienda ile kotini utakuta ni wanawake tupu ndio wanafaili ile divorce. Hata hii sheria yenye ilikuja ya matrimonial ya matrimonial bill imefinya watu, wanadhania ndio watu wanadhania labda ni nzuri sana kule, lakini hebu ona tangu wakati ile bill ipitishwe ni wengi sana kotini, kumejaa makesi ya wake ambao imekuwa sasa ni kama wake wameshakuwa ni kama ile gold mining katika familia.
Lakini sasa ni kwamba unasema sasa unataka wanaume pia waende kotini wakafile divorce.
Hapana, la sivyo manake waume hata wasiende, manake waume ambao wameoa uanga wameoa na kufunga ile chapter. Yeye anataka bibi, anataka mume. Mambo mengine atakaokuja labda ni utelezi ama vile.
Sasa
Lakini unakuta mwanaume waume hakuna mwenye akona haja kwenda kotini ati ndio achane naye, yuataka bibi.
unajua bado sijakuelewa mnachokililia sasa kupitia shirika lenu ama haki za wanaume ni mambo gani ambayo mnataka yaangaziwe na yatiliwe mkazo kwa wanaume?
Mwanzo waume waache kuonekana kama ni watu ambao hawana hisia za uchungu.
Katika malezi, katika utelekano wao na jamii, wanaume wanateseka. Lakini kule kuteseka kwao kuko ile ni manake hakuna mtu anataka kuongea. Wanaume ndio wako na nguvu, wanaonekana ndio. Lakini sasa kama niko na nguvu na nateseka, hiyo ni haki kweli? Hata sheria ukiangalia vizuri sana Darwesh, utakuta kwamba kunapokuja ule wakati wa tumeterekana mimi na bibi yangu, ama mwanaume ameterekana ule, ile sheria inakaa kama inaegemea. Mara tu bibi atakapoenda polisi, mume wangu tumekosana, unaonekana tu mwanaume ndiye tu aonekana yeye ndiye makosa, hata bila kujitetea, hata akijaribu kujitetea, hata bibi tu akienda kotini, niko na watoto, sijui kama ni ile. Na waume wana haki zao pia vile. Vile vile wanawake, wewe unakatwa pension, kuna pesa labda huwa unakatwa za pension na ukikatwa in case na isifanyike, bibi yako kama hayuko, I mean wewe bibi yako kama hayuko huwezi pata zile pesa, lakini wewe unapoondoka, unapoaga, bibi yuanza kupatiwa pesa za aina fulani kutoka kwa serikali. Ndio hiyo kanisa, ndio hiyo yampa pesa, ndio huyo hata jamii za kuja pamoja. Na ndipo unaona tunalilia hata kitu inaitwa pesa za wanaume ambazo kuna bili iko parliament size, na tunaomba na tunafikiria kwamba
Naam. Lakini hizo za wanaume sijazisikia. Mimi nimesikia tu pesa za wanawake. Hizo za wanaume mmezishinikiza nyinyi.
hapana, hapana, hatujazizindikisha, lakini ni moja ya zile haki ambazo tunaomba waume wasisahaulike vile. Unaona kuna watu, hebu angalia hii familia. Najua katika utafiti wenu mnaweza mmekuta wanaume ambao wameachiwa jukumu la malezi.
Lakini ndio maana nikarejelea kusema kwamba je, hauishi kwamba watu watasema hii utetezi wenu umeshinikizwa na sera za kibinafsi? Yaani mnavutia tu upande wenu kwamba mnajiangalia kwamba mna tamaa fulani.
Hamna maanake kama umepata kope la maji na ati ni haki yako upate ili kikombe cha maji, juu wewe ni mwanamke, mbona mimi nisipewe kikombe kile kile? Kama katiba inasema sisi wote wawili tuko na haki ya kuishi, ya kulindwa na katiba, ya kwamba sisi wote tuko na haki sawa, haki sawa.
Kwa hivyo mnataka hata viti vya bunge pia vya wanaume viwekwe maalum.
Sasa la sivyo hatujatetea vitu zozote za wanaume, manake katika ukiangalia katika ile hali ndio waume tuko wengi, hata mungene hata kwingineko, like, na wanawake wametetea haki zao mpaka wakapata ile haki ya 30% katika sekta zote. Lakini na sisi kadri na hayo kuna yale mambo ambayo na sisi yanatu affect, ambao yanatuathiri, ambayo hakuna mtu mmoja hata mmoja ambaye anaongea kuhusu yale maneno.
Inawaathiri hao.
Unaona? Zile pesa akishapata, serikali ndio hiyo imempa Women Enterprise Fund, serikali ndio hiyo pesa kwa vijana, na hata wale wale tu vijana ni bado ni wanawake pia. Kijana mtoto wa kiume hakuna mahali anaonekana pale.
Na
Hata serikali haiongei kuhusu mtoto wa kiume.
sasa ndugu Myahudi, unajua kwa mtazamo wangu na kwa mtazamo wa mtu mwingine kule nje atasema kwamba nitarejelea kule kule kwamba kuna shinikizo la kifedha, lakini iwapo kwamba hutaki kuliweka sawa, kuna hili swala la urathi pia mmeonekana mkilichangia changia sana. Je, nafasi yenu ama msimamo wenu kuhusiana na urathi ni upi?
Hapo kuna kero kubwa sana katika ile hali ya ati mambo ya ugavi wa mali. Ndio katiba inasema ile mali tukishaterekana igawe kwa usawa. Mali igawe kwa usawa.
Usawa,
Lakini unakuta kuna kipengele kingine tena kinasema lakini ile nyumba mliokuwa mnaishi ilidhiwe yote na mama.
Na mama.
Sasa imagine Darwesh, umejenga nyumba hapa Mlolongo, umejenga nyumba lakini kumefika wakati wa kutelekana. Sasa wewe utoke tena uende ukahaso tena uchukue another loan, uende ukachukue another mortgage, uanze nyumba ingine na maisha, watoto ndio waume wanaonekana ni kama hawana uchungu katika maisha.
Sasa mnasemaje hapa kuhusu urathi?
Sasa tunasema hata ile nyumba, la sivyo tutakata stima na maji mpaka utoke. Tuuze ile nyumba basi igawe. Waona? Tuuze, manake hata nyumba ni mali. Unaona? Lakini hata likiwa vile kuna mimi ndiye nilioa na nikakuchagua kati ya watu wengi, na sasa imefika wakati tumeterekana. Sawa, kuna sheria imekuja na imesema ile mali yote tuliyopata chumba tukiwa pamoja, maanake labda nikiwa kazini wewe ulikuwa unalinda watoto, lakini kuna kitu ambacho hakikutiliwa maanani, ni nani anataka muachane?
Chuma pamoja.
Bibi labda ndiye ametoka akaenda, mimi nimeachwa kwanza nikimulilia, labda nimejaribu pesa zangu akatulie, watu yetu atulie, haikuwezekana, watu yao, marafiki wake, nimejaribu njia zote. Manake ukiangalia sana waume hujaribu hizi njia zote, karibu njia saba. Unajaribu pesa zako ndio atulie, unajaribu watu wenyu ndio atulie, Unaona? Lakini ukikuja ni ugafi wa mali na sio mimi nilikuwa nataka uondoke. Just a minute. Na sio mimi nilikuwa nataka aondoke tena chenye kile tulikuwa tumepata, na labda hata ni mimi, na labda hata amenipa wakati mgumu sana. Ndio hiyo yote sasa anapatiwa ati half by half. Sasa wanastahili wapete labda 30%. Unaona?
Sasa Bwana Myahudi, umetoa mifano mizuri.
Lakini sisemi ati tuondoke hivyo, manake alinizalia watoto, manake kuna mambo mengine mengi ambayo kuna labda alinisaidia ndio nipate haya mali. Lakini hata ingawa mwanaume huachwa na uchungu ambao hauonekani, ambao hakuna mtu ambaye anauongea kuhusu ule uchungu, mwanamke tu ndiye aonekana ameanza kutaabika, ndio huyo.
Sawa kabisa Bwana Myahudi, umetoa mifano mizuri ya mali, ya nyumba na urathi na vitu kama hivyo. Je, nyinyi kama shirika la maendeleo ya wanaume ama shirika linalohusika na kutetea haki za wanaume, ni utaratibu gani mnaotumia sasa kuweza kuwasilisha malalamishi yenu? Kwa sababu naona unasema na uchungu sana. Je, mnatumia utaratibu gani kuhakikisha kwamba mnaeleza malalamiko yenu kwa zile idara zinazohusika?
Kuna legal committee katika mbunge ambapo hata kuna bill kama tumejaribu kusukuma sana ile bill.
Mna mwakilishi kule?
Hakuna, kuna mwakilishi kule, hata mbunge mwenye ni chairman wa hiyo committee ni mmoja wetu, unaona, na tunajaribu sana kusukuma bill. Kama kuna kitu ambacho tunataka kama Children Amendment Bill 2014 2013 tumechangia sana, tunasukuma, bado imesomwa mara kwanza ya pili, bado haijapitishwa. Kuna hata hii bill ya ugafi wa mali ndio ilipitishwa na ikakuwa sheria, lakini katika kile kipengee ya kusema ati ya kwamba mimi sasa tukishaterekana niache nyumba yeye achwe huko, mimi labda kile nitatoka na hata ile gari labda niko nayo bado tugawane katikati, lakini nyumba isiguzwe, ati maana yake yeye ndiye anako na watoto.
Sasa wewe na mke wako uko tayari kugawana naye mali?
Sasa
Wacha nikuulize swali la kibinafsi.
nimeweka mikakati ya kwamba hatuwezi achana, manake mimi natetea wanaume. Nimeweka mikakati ya kwamba na ninahisi wanaume wengine ambao tunahisi sana wanaume, tujaribu kupeana mwelekeo katika familia.
Kufa kuzikana.
Waume tujaribu sana, ndio haya mambo yasitupate, manake hiyo ni jambo la kwanza la kuzuia, Jambo la pili ambalo ni la maana sana, tunafanya counseling kwa wanaume free of charge ambao hawana na hatuwalipishi chochote. Kuja kwa ofisi yetu uko Ngata,
Wanaume wa aina gani hao?
kuja kwa, katika kila siku lazima tunapata mwanaume mmoja, wawili, watatu, wanne, na mbali ambayo siwezi nikaeleza kwa utafiti, ambaye anatembelea ofisi zetu ya kwamba akona shida kuhusu
Mwanamume ambaye amekuja na matatizo gani? Amepigwa na mama?
hata wenye wanapigwa na mama, waona? Lakini tunawapa wosia, tunafanya counseling bila malipo yoyote. Kuna watu, kuna kitengo cha wale watu hata tuna invite ambao professional counselors, wale ambao wanapeana tunahitaji hiyo ushauri ule, unaona, maanake kuna watu kama juzi tuko na kesi ambayo ya mwanaume ambaye aliacha kazi.
Ushauri.
Manake sasa baada ya kujaribu familia ishikirie, bibi ndio huyo ametoroka, amekimbia kotini, amekuja na mahitaji ambayo yanaenda karibu 150,000, mume anapata 100,000. Sasa nitoe wapi? Jamaa alilisign tu hivi. Sasa mtu kama wale, kuna watu ambao wanateseka waume, na sijui ni sheria gani hiyo ilisema tukishaachana we ukimbie kotini, alafu mshahara yangu iwe attached kwako, alafu sasa mimi niwe tu wale watoto. Kumbuka wale watoto ndio wanaenda kula pesa zile, lakini sio hivyo.
Naam, lakini
Siku zani watunziwe pale nyuma ama rumu ingine, niliwazaa ndio nikae na wao na niwatunze, unaona, lakini sio tena unishiki. Sasa hiyo sio haki, hiyo sio haki kusema kweli.
Bwana Myahudi, unajua ili kama nilivyotangulia kusema swala la wanaume kudhalilishwa ama kuonyeshwa unyonge na wake zao ama na kina mama katika nyumba ni swala ambalo katika jamii ama katika tamaduni za Kiafrika ni swala ambalo ni aibu sana kulijadili hata kwenye vyombo vya habari na hata pengine baadhi ya watu wanapokuona kwenye runinga labda hawakubaliani na mawazo yako kwamba unatoa mawazo ya sawa.
Na ni aibu, hata ni aibu sana.
Je, kwa mtazamo wako binafsi unahisi mnachokifanya kina usawa?
Kina usawa. Maanake kwamba wacha nikwambie Darwesh, ukiingia kwa rumu fulani ama uwe kuna kitu inakukula inakuuma ndani ya nguo yako, hata kama utaki aibu, kuna mahali kitakufinya mpaka itakubidi sasa useme hapana. Utaingiza ule mkono pale useme kuna kitu kilikuwa inanifinya pale. Sasa hata kama ni aibu, kwa ajili ya ule uchungu itabidi useme.
Unaona, igawaje ni aibu na igawaje hata labda sio utamaduni wetu. Unaona, kama katika vyombo vya habari kuona mwanaume amekuja amelazwa hospitali, ako na mapanga, amepigwa, amechapwa, hii mambo ni aibu. Ni aibu ikionekana, lakini juu amechapwa, sasa tumweke kati na asionekane ama tufiche yale maneno yasijulikane. Na mmoja amepigwa, wa pili, wa tatu, karibu sasa 700 wamepigwa, ama wale katika ile takriban ya wale ambao wako katika ile hali ya kupigwa ama ya kudhulumiwa na wanawake ambao haja, ni aibu, ni kweli, lakini hata kama ni aibu, ule uchungu hauwezi ukafumilika zaidi. Lazima sasa tuanze kuongea.
Kwa hivyo mmefika ukingoni, mnajitokeza sasa.
Sasa tumefika ukingoni. Sasa lazima lijulikane lolote ambalo wanaume wanapitia. Manake tumeonekana kama viumbe ambao hawahisi uchungu. Hata bibi akitoroka kwanza kuna hii perception ya kwamba familia ikitelekana ni kama mwanaume ako sawa tu ameachwa, lakini uchungu uko ndani ya roho.
Naam.
Ndio najikakamua, najaribu kuonyesha mimi mwanaume, lakini kuna uchungu moyoni. Ninapoingia kwa nyumba yangu na nataka tu kama nimeanguka kwa kitanda yangu naanza kulia. Unaona, sasa hizi shida ambazo wanaume wanapitia ndio tunazipokea. Ukikuja kama ile ofisi nasimamia Kajiado County, Emmanuel House third floor, ukikuja pale unakuta hata saa hii, hata jana, hata simu haziachi kulia. Uko wapi? Hebu tukutane, kuna hili na hili na hili na hili na hili. Okay, shida hii tukisikia iko imezidi, tunaweza tunakutembelea, unaona, tunakupea wosia, tunajaribu vile tunawezavyo, na hivi karibuni tutakuwa na kuna mikakati ambayo tumepanga ya vile tutakuwa katika ile hali ya sheria. Maanake kuna wanaume ambao wamefinywa na inaonekana kama aibu hata kwenda kotini useme ati nimefanywa kile.
Naam, sasa Bwana Elijah, mwelekezi wangu ananiambia wakati tunazidi kutupa kisogo, labda tukirudi kwenye swala ambalo linawahusu wanaume. Wanaume ambao kwa mtazamo wako kwamba mnawatafuta wajitokeze wazungumzie matatizo walionayo. Je, iwapo wapo wanaume wa aina hiyo, ushauri gani unaopatia kwa hivi sasa?
Mimi nawaomba tafadhali, usikufie kwa chumba ukidhania ati wajisaidie. Tafadhali weka udi. Kuna methali ambayo inasema aibu za mwanaume ziko wapi? Kisogo. Kwa hivyo jitokeze, njoo, sema hii kwa hii muda yote nimeathiriwa hivi bana, mwaweza nisaidiaje? Manake waume wengi na sisi wanaume tumefika ukingoni. Wa mwanaume usiteseke, jitokeze, kuja tuongee, tueleze shida zako, tuongee. Tukiwa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ukinyamaza peke yako huwezi jitatulia, huwezi jisaidia shida zako. Uliona mkoba yetu Bwana Joka siku moja akiwa huko Kiambu akijaribu kutoa mwanaume ambaye anapatiwa tu glasi ya maji labda, ambaye anateseka ndani ya nyumba, mambo kama yale, unaona. Lakini mambo huyu mwanaume manake amegonjeka na labda ndiye alijenga lile nyumba na bado wamejaribu sana, watoto wamesoma. Ni kweli mimi ndiye mwanaume, na mwanaume ni kusema niko na nguvu, na mwanaume ni kusema mimi ndiye leader, ndiye kiongozi.
Naam,
Lakini ikifika wakati nikuwe mnyonge, na binadamu yeyote anaweza kuwa mnyonge, yasema sasa nisisikizwe, yasema sasa shida zangu siziangaliwe, maana mimi ni mwanaume.
unajua kuna matatizo mengine huwa mtu ameridhia ndani ya nafsi yake kwa sababu labda amependa mke, so akiambiwa atafue nguo au oshe vyombo ndani ya nyumba, mwenyewe amekubali kwa mapenzi yake.
Kama sasa kama amekubali ni sawa, hiyo hatuna shida nayo. Kama umeona ni sawa, uvumilie mengine ndio usalvage ama ujaribu mengine unaona nikivumilia hili nitatunza mengi pale ama hapo mbeleni. Nikitunza hili watoto wangu bado nitakuwa na wao, manake na wahitaji. Unaona? Darwesh, wacha nikwambie hakuna uchungu, na ninataka sasa ianze kujulikana. Hakuna, by the way, hakuna mtu usikia uchungu akiondolewa watoto kuliko mwanaume. Hata Biblia inasema. Kwa hivyo wanaume hakuna mtu anataka watoto waondoke.
Kumalizia kabisa, mna imani kwamba katika hii safari yenu mlioianza kama maendeleo ya wanaume ama shirika la kutetea haki za wanaume, mna imani kwamba mtafaulu?
Tutafaulu. Tutafaulu. Tutafaulu zaidi, wacha nikwambie Darwesh, na ninajua utaniita, utanialika na hautanialika sasa nikiwa peke yangu, utanialika tukiwa na watu wengine, ili shirika likiwa na nguvu zaidi. Hakuna shida zote za mwanaume. Maanake tukikosa kuamkia hapa, miaka ingine ijayo shida ile itakuwa Katika ile society itakuwa shida kubwa sana. Na mwanaume akififia, akitokomea, wacha nikwambie, hakuna society, hakuna leadership anymore. Wacha waendelee tu wanaume, wanawake wanakuwa empowered day in day out. Lakini mwanaume yuko wapi? Mtoto wa kijana yuko wapi? Yeye hata akianguka na mbango jipanguze, enda. Lakini sio hivyo, hiyo sio haki.
Naam,
Kama kuna sheria ambayo inatulinda mwanamume na mwanamke, itulinde sisi wote wawili, isiegemee mwanamke.
Bwana Myahudi, nashukuru sana kwa muda wako na vile vile nakupatia pongezi kwenye harakati zenu mnazoendeleza.
Shukrani sana. Asante sana.
Tukipata muda basi wakati mwingine nitakualika tena wewe na mwenyekiti wa maendeleo na wanaume Bwana Njoka tuweze kuangazia mengi zaidi.
Asante sana. Asante sana.
Naam, mtazamaji, basi nimekuwa nikizungumza naye mmoja wa wanachama wa shirika la kutetea haki za wanaume maendeleo ya wanaume Bwana Elijah Myahudi.
Nashukuru.
Kumbuka basi kuna mengi zaidi ya kujadili, lakini kwa sasa nachukua mapumziko mafupi. Nitakaporudi nitakuwa na mengi zaidi na kusihi usiende mbali.